Mwenzetu ameenda, hata tungelia hawezi kurudi tena, lakini sisi tutamfuata huko ambako ameenda. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi tu. Neno la Mungu siku ya leo linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mtumishi wa Mungu Yohana anatazama katika ulimwengu wa roho ule mji Yerusalemu mpya ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Anasema ni mji mzuri mno, ni mji ambao mfano wake duniani haupo. Hata wanaotoka Dubai watakuwa washamba, hata wanaotoka Marekani watakuwa washamba. Ni mji wa ajabu, ni mzuri, umepambwa kama vile bibi harusi anavyopambwa kwa mmeo. Tunafahamu mabibi harusi wanakaa masaa 6 wanapambwa kwa ajili ya harusi. Hata sura yake inabadilika kabisa. Hata kama alikuwa sio mzuri anakuwa mzuri kwa ajili ya kumpamba. Anasema ndivyo mji ule ambavyo umepambwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa muda katika dunia hii ambayo ni mbovu, imeharibika, ni ya mateso. Dunia ambayo ina maumivu, ina machungu mengi. Tungesimama hapa kushuhudia kila mtu ana kilio chake. Ungeshangaa kuna watu wengine wameumwa miaka 5, 10 hawafi, lakini mwingine haumwi anakufa. Yote hayo ni majonzi. Hata wanaouguza pia wengine wanafika mahali wanatenda dhambi kwamba kwa nini hawezi kuondoka. Mambo haya yamefumbwa kwetu. Niwatie moyo siku ya leo kwamba tunapata maumivu kwa muda tu. Baada ya maisha haya kuna mji mwingine mzuri uliopambwa kwa ajili yetu. Haleluya.
Naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa mwenyekiti wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Ngalia wa kata hii ya Nsalala. Na asante pia kwa kukaribisha jirani yako mwenyekiti, lakini pia viongozi wote wa chama ambao tumehudhuria mahali hapa pamoja na wanachama wote, lakini na wananchi wote mliohudhuria mahali hapa. Leo tunasema kwamba tumekutanika mahali hapa ni mpango wa Mungu. Hatukutarajia kabisa ratiba hii kuwa hivi ilivyo, lakini Mungu ndiye anapanga ratiba zote, na kila linalopangwa na Mungu tunasema Mungu asante. Mungu anaweza kusema hapana, mnalolitaka ninyi, mimi nataka hili. Tunasema Mungu tunakushukuru kwa kila jambo. Kwa napenda kuwashukuru sana wananchi wote wa Mbalizi pamoja na wananchi wengine wote tulio kuwepo katika msiba huu wa siku ya leo. Utajiri wetu ni kufarijiana wakati wa shida. Ni rahisi kusema pole mchungaji kwa mtu akipatwa na shida. Tunasema tuimbage kwaya tu. Lakini ukipatwa na wewe kufika, basi kuna mahali tunasikitika. Na sisi tunasema kwamba ndugu yetu Mwalimu Emmanuel Ngasu, Mungu alikupa mke, amefika mahali Mungu akasema namhitaji tena. Mungu akutie moyo sana. Nimefarijika sana siku ya leo kuhudhuria katika msiba huu. Tangu jana nilikuwa nimepata mwaliko Dodoma, walikuwa wamenialika kama mwenyekiti mstaafu ninavyosema. Walitaka na mimi nihudhurie katika mkutano mkuu kwa sababu pia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano niliyekuwa anamwakilisha kisiasa katika mkoa wetu, basi na atapata uchaguzi wa kesho kumthibitisha tena pamoja na viongozi wengine. Mimi Ngasu ni ndugu yangu wa karibu sana na ni kaka yangu wa karibu sana. Alihudhuria mazishi ya mwanangu wa pili alipofariki, alikuwa ndio mwenyekiti wa kuongoza ile kamati. Nikasema sintakwenda Dodoma, nimsindikize shemeji yangu kwa heshima kubwa. Ndugu Ngasu, mimi nimerudi Dodoma, nikasema hata wakisema nimewapigia simu Nimewaambia sintafika, kuna dharura imetokea. Wasije wakafikiri huyu mtu amezira, wasinipe kacheo kingine kesho kakiwepo. Hiki chama hakishiwi vyeo, vipo. Kwa hiyo ukiona leo uko hapa ni mpango wa Mungu. Mimi nashukuru sana, nimefanya kazi na wenzangu vizuri, na nawashukuru sana wanachama kunipa ushirikiano mzuri na viongozi wenzangu. Nimeongozana ndugu yangu Saidi Makonde, naye mwenyekiti mstaafu wa mji mdogo wa Mbalizi. Naomba na usimame bwana, punga hata mkono ndugu yangu Saidi. Asante sana. Mimi sasa nimestaafu, si kwamba nimestaafu siasa, hapana. Lakini namheshimu kiongozi wangu tuliyemchagua sasa, mwenyekiti wa leo, tumpatie ushirikiano kujenga chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya. Hii ndio jambo letu la pekee sana. Lakini vile vile mimi mwenzenu ndio katibu mkuu wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Kwa hiyo mkiona gari yangu sasa ninayotumia ina nembo ya kanisa, haina bendera tena. Sasa msifikiri vioo vimekwisha kabisa, ndio maana mnaona bado nimenona sina matatizo kidogo. Maana vioo vikisha hata afya zinaanza kutetereka, lakini mimi afya yangu haijatetereka mchungaji. Kwa sababu bado nina kacheo kakubwa pia katika nchi inaendelea bado angalau kupata posho ya watoto. Tuombeane sana sana kuongoza nchi yetu. Naomba nimalize kwa kusema kwamba ndugu zangu, waheshimiwa madiwani, mna kazi yenu ya uwakilishi hapa, tunashukuru sana. Mnaongozana pia na chama, nawashukuru sana. Naomba ndugu yangu Ngasu, mimi nimekuona katika familia, lakini bado tuko pamoja. Niwape pole sana familia ya ndugu yangu Ngasu, na Mungu aendelee kuwafariji. Tuko pamoja, tutaendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuwafariji zaidi na zaidi. Mubarikiwe sana. Asante sana.
Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Sisi Waislamu tunasema kila nafsi itaonja umauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole mzee wetu mzee Ngasu, Mwenyezi Mungu akakufunge mkanda. Najua ni safari yetu sote. Sisi kama wanachama wa Simba, nilisimama hapa ndiye mwenyekiti wa Simba wilaya ya Mbeya vijijini. Kwa majonzi makubwa tumeipokea taarifa, na kama Simba tulivyo na utaratibu wetu, tuna bahasha ambayo huwa tunakwenda tunamkabidhi ndugu yetu. Hivyo ningependa kumwomba katibu wa hamasa dada Jeni aweze kumkabidhi mzee Ngasu bahasha yetu. Huwa mara nyingi hatuwezi kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Nami kwa masikitiko ni mpe pole sana baba yetu Ngasu, lakini na familia yake pia, lakini jumla waombolezaji wote tuliofika mahali hapa kwa ajili ya kumfariji baba yetu Ngasu aliyepatwa na msiba huu mkubwa. Lakini pia ni washukuru waimbaji kwa ajili ya nyimbo za faraja. Nimshukuru mchungaji kwa mahubiri mazuri ambayo yametujenga, na ni kweli kwamba waimbaji wameimba kwamba tuna kiu. Tuna kiu ya masengenyo, tuna kiu ya wizi, tuna kiu ya kila aina. Wachungaji kwa madhehebu yote, naombeni muendelee kutuombea ili hiki kiu ifike siku tukiache. Lakini niombe ndugu zangu wanambalizi mliokuja kuomboleza kwamba miezi hii ni miezi ambayo ina majanga mengi. Tuendelee kumwomba Mungu ili atuepushe na majanga hayo, ili tunavovuka mwaka tukavuke na Yesu Kristo. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Ferdinand Mnyota, ni diwani wa kata ya Nsalala. Awali ya yote, naomba nitoe pole sana sana kwa baba yangu mpendwa Ngasu pamoja na familia. Poleni sana kwa msiba mzito wa mama yetu, pole sana. Lakini pili, nitoe pole nyingi sana kwa kanisa la Moravian. Nashukuru sana kwa mahubiri mazuri, nashukuru sana kwa nyimbo zile zilizoimbwa.
Mama zangu wameimba, utafikia maliza form 6 juzi. Kwa Yesu hakuna mzee. Haleluya. Nashukuru sana kwa ule ujumbe ambao unatukumbusha sisi sote ni wapitaji. Sisi sote tujiandae wakati wowote, sio wakati wa kunyosheana mikono, ni wakati wa kumwomba Mungu, tuwe tayari kwa kila jambo. Vile vile nashukuru sana uwepo wa diwani wangu mpendwa wa Utengule Usongwe, Yona Ntunjirwa. Tunashukuru sana kwa kuja kutufariji, kutupa pole. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mtashangaa kwa nini mimi sijakaa high table. Mimi ni mfiwa. Sisi tunapokea wageni. Poleni sana ndugu zangu wote mliotoka pande zote nne za dunia ambao mmefika katika msiba huu wa leo. Tunawashukuru sana kwa kufika, na siku zote za matatizo tufike tufarijiane. Asante sana, Mungu awabariki.
Mwanakondoo ameshinda. Ndugu zangu, poleni sana. Labda niseme kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mtaa, mimi ni katibu wa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Mheshimiwa mbunge yuko safarini, wana mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kesho taifa kule Dodoma. Kwa hiyo wabunge wote wameondoka kwenda Dodoma na baadhi ya wajumbe wengine ambao ni wajumbe kwenye mkutano huo. Kwa hiyo alipokea habari za msiba wa rafiki yake Mwalimu Ngasu toka jana tukiwa kwenye majukumu mengine na yeye ya kiofisi. Kwa hiyo akashauri kwamba yeye aende kwenye mkutano, lakini mimi nije nimwakilishe hapa. Na amepokea habari hizi kwa masikitiko sana, na toka jana na rafiki yake Ngasu tukiwa na mimi ameendelea kuwasiliana naye, kuendelea kumpa salamu za pole na kumtia moyo. Ndugu yangu Ngasu, kwa niaba ya yeye na mimi mwenyewe tunasema pole sana kwa msiba huu, pole sana kwa kuondokewa na mama. Na mheshimiwa mbunge ameomba ujipe moyo na amesema niseme hii, sio wewe wa kwanza, amini hii ni safari ya kila mmoja, leo mama, kesho wewe. Ila mchungaji alisema angalia unaondokaje siku ya wewe kuondoka, usililie sana hilo. Ndugu zangu wananchi wote wa Mbeya vijijini na wananchi wote wa Mbalizi, mengi amesema diwani wangu wa Utengule Usongwe na diwani wa Nsalala. Ni kweli waliosema tuko mwishoni mwa mwaka, majanga ni mengi, hebu tuchukue tahadhari tumalize mwaka salama. Baada ya kusema hayo, niseme mheshimiwa mbunge pamoja na salamu zingine za rafiki yake Ngasu amesema nitoe pole kwa familia na nitoe salamu zake binafsi za salamu za rambirambi na nikabidhi bahasha yake kwa niaba.
Wasifu wa shemeji yangu. Wasifu wa marehemu Tully Amon Mwangalika. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo mwaka 1962. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi mwaka 1971 katika shule ya msingi Ukukwe wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya na kuhitimu mwaka 1978. Aliendelea na masomo ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari ya Sangu na kuhitimu mwaka 1982. Alianza masomo ya chuo cha ualimu mwaka 1982 na kuhitimu mwaka 1984. Alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT na kuhitimu mwaka 1984. Ajira. Aliajiriwa kama mwalimu mwaka 1984 katika halmashauri ya Mbeya. Ndoa. Alifunga ndoa na ndugu Emmanuel Ngasu mwaka 1987 na kubahatika kupata watoto wawili. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwaka 2015 akisumbuliwa na saratani. Ametibiwa hospitali mbalimbali kama rufaa ya Mbeya, Muhimbili, KCMC Moshi na Ocean Road Dar es Salaam bila mafanikio. Kufariki. Marehemu alifariki tarehe 4 mwezi wa 12 Mwaka 2022. Marehemu ameacha mume, mtoto na wajukuu wanne. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Huo ndio mwisho wa wasifu wa shemeji yangu Tully Amon Mwangalika.
Tunawashukuru sana vijana kwa ajili ya kazi ngumu. Panaonekana hapa ni pagumu kweli, mmetumia nguvu zenu, muda. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa kazi yenu, ni njema, barikiwe sana. Tulikuwa tunawaombea. Iko miwili pale chini. Bana, ulazimisha basi rudisha ile hiyo. Kia huu wa nyuma. Irudi, naomba mikeka mingine irudi.